Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala wa ba'd. Baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kuzitaka sala na salam zimfikie kiongozi wa umma mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam na ahli zake na masahaba na wote watakaoshikamana na mwenendo wake mpaka siku ya mwisho. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie nasi tuwe miongoni mwao, amin. Ndugu zangu, katika mwendelezo wa kitabu chetu cha Al-Arbauuna An-Nawawiya, leo tutakuwa na hadithi ya 12, hadithi ambayo ni muhimu katika maisha yetu, hadithi ambayo inatufundisha mfumo mzima wa maisha, hadithi ambayo inahusiana na mtu kuachana na mambo yasiyomhusu, hadithi ambayo inatuelekeza namna ya kuishi na watu. Hadithi ya 12, an Abi Hurairata radhiyallahu ta'ala anhu, kutoka kwa Abi Huraira radhi za Allah subhanahu wa ta'ala ziwe pamoja naye, qal, amesema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema mtume wa Allah sala na salam ziwe juu yake. Mtume anatuelekeza, mtume anatupa mwongozo, mtume anatufundisha namna ya kuishi na watu. Mtume akasema, min husni islami lmar'i, miongoni mwa mambo yanayokamilisha Uislamu wa mtu, tarkuhu ma la ya'nihi, ni mtu kuyaacha yale yasiyomhusu. Katika mambo yanayokamilisha Uislamu wako, miongoni mwa mambo yanayokamilisha uzuri wa Uislamu wako, tarkuhu ma la ya'nihi, ni mtu kuachana na yasiyomhusu. Hadithi imekwisha. Hadithun hasanun, ni hadithi nzuri kabisa ambayo rawahu Tirmidhiyu, kaipokea al-Imamu Tirmidhi katika sunani yake, wa ghairuhu hakadha, na wanachuoni wengine wa hadithi pia wamepokea kwa mfumo kama huo. Ndugu zangu Waislamu, na yeyote ambaye anayenisikiliza, kwani mafundisho haya ni mafundisho ya maisha mazima ya mwanadamu. Mtume kutuelekeza kwamba ukitaka kuishi vizuri na watu, ukitaka uishi bila kuwa na matatizo na watu, basi tarkuhu ma la ya'nihi, acha kufuatilia mambo ya watu, usifuatilie yale ambayo hayakuhusu. Kama jambo halikuhusu achana nalo, usiumize kichwa, kwa nini fulani ana maisha mazuri, kwa nini fulani amepiga hatua katika maisha yake, kwa nini fulani yuko hivi na vile, kwa nini fulani amepiga hatua kufikia jambo hili. Usiumize kichwa, kwa sababu haya, ndugu yangu, ni katika mambo ambayo yatapunguza imani yako, ni katika mambo ambayo yatapunguza mazuri yaliyopambwa na Uislamu wako. Kwa hiyo ili Uislamu wako uwe kamili, ili Uislamu wako uwe vizuri, ili uwe ni Muislamu mzuri mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na mbele ya watu, mbele ya viumbe, mbele ya binadamu wenzako, ni pale ambapo utaacha kuyafuatilia maisha yao. Ndugu zangu, na hili ni ima kumfuatilia mtu maisha yake, maisha ya kawaida, namna anavyokula, namna anavyoishi kwa ujumla, haifai katika Uislamu. Na ima kufuatilia afya yake. Kuna wakati mtu anakuwa ana maradhi, lakini maradhi haya yanasababishwa na wewe. Muogope Allah Subhanahu wa Ta'ala, mreje Allah Jalla Jalalu, acha kufuatilia yasiyokuhusu. Huyu kijana, huyu binti, huyu mwanamama, huyu mtu mzima kakukosea nini wewe mpaka wafikia kufanya mambo kama haya? Haumwogopi Allah? Hauogopi ya kwamba kuna siku utasimamishwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala? Hauogopi ya kwamba ipo siku Allah Subhanahu wa Ta'ala atakuuliza kuna kwa hayo unayoyafanya? Tuache kufuatiliana, kila mtu ana maisha yake, na ndivyo Allah Subhanahu wa Ta'ala alivyozungumza katika Qur'an kwamba katufadhilisha, kila mmoja kampa nafasi yake. Kuna wale ambao wana fadhila nyingi zaidi kuliko wengine. Hii ni katika fadhila za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na pia hata masahaba waliwahi kwenda kushtaki kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, wakamwambia Mtume, hawa masahaba wenzetu matajiri hawa wamepiga hatua sana katika kupata mema, wanaswali kama tunavyoswali, wanafunga kama tunavyofunga, wanatoa sadaka pia, lakini sisi hatuna sadaka, hatuna pesa. Mtume akawaambia masahaba Ya kwamba nitakuelekezeni maneno ambayo mkiyazungumza mtawazidi hata hao, au mtakuwa sawasawa katika zile fadhila wanazozipata, kwa kuwa wao Allah amewapa mali, lakini nyinyi baadhi yenu ashabu sufa, Allah hakukupeni mali, hakukupeni utajiri, lakini kuna maneno nitakufundisheni, masha Allah, mkiwa mkiyazungumza basi Allah atakunyanyueni daraja na nyinyi pia itakuwa ni sehemu katika sadaka. Kwa hiyo Mtume sallallahu alayhi wasallam akawafundisha masahaba, mwe mnasema subhanallah baada ya kila swala. Mkimaliza swala semeni subhanallah, semeni alhamdulillah, semeni Allahu akbar. Kimya kimya fanyeni adhkari hizi, hakika Allah subhanahu wa ta'ala atakulipeni. Hii itakuwa ni sadaka, mtakuwa mmetoa sadaka kama wao wanavyotoa sadaka ya mali. Lakini masahaba ndugu zangu wakawa wanafanya vile, ila pia kwa sababu masahaba walikuwa hawana choyo, walikuwa wanapopata jambo la kheri wanawafikishia wenzao. Walipoulizwa wakasema hawakuwa na ile hali ya kuwa na kubania, kupambana na nafsi, kutokutoa kile ambacho mtu anacho. Walikuwa ni watu ambao wanapopewa kheri na Mtume sallallahu alaihi wasallam hawabaki nazo wenyewe, wanawafikishia na wengine. Kwa hiyo ndugu zangu, walipoulizwa baadhi ya masahaba wale ambao hali zao za kimaisha zilikuwa chini, wakawaambia wale wengine ambao hali zao za kimaisha zilikuwa juu, na kuambia sisi tumefundishwa na Mtume bwana, katufundisha hili na hili na hili pia. Na wale matajiri pia wakawa wanafanya vile vile. Masahaba wakaona vipi tena kile ambacho tumepewa na Mtume sallallahu alaihi wasallama kama sadaka yetu, mbona na matajiri wanafanya tena? Nao pia wanatekeleza hili, hawa matajiri pia, lakini pia wanatoa sadaka, wanatuzidi katika kheri. Kwa nini inakuwa hivyo? Hawa masahaba ambao hali zao za maisha kidogo ni mtihani, wakaenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallama kama kulalamika tena kwa mara nyingine, kwenda kushtaki, kucomplain. Waliofika kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume akawaambia dhalika fadlullah yu'tihi man yasha. Akawaambia bana, hizo ni fadhila za Allah subhanahu wa ta'ala, Allah humpa mtakaye, mimi sina ziada. Hayo niliyokupeni yafanyeni kazi, kama na wao wanayafanyia kazi na pia wanatoa sadaka, hayo mengine ni fadhila za Allah, acheni wafanye hivyo, toshekeni na haya niliyokupeni. Masahaba radhiallahu ta'ala anhum wakatosheka na yale. Kwa nini nazungumza haya ndugu zangu? Tosheka na kile ambacho Allah amekupa, ridhika na hali ambayo ulionayo, lakini pia tosheka na uridhike kwa yale ambayo Allah amempa mwenzako. Kama mtoto wa fulani ana khairi alizopewa na Allah subhanahu wa ta'ala, usimfanyie husda. Hakika tambua Uislamu wako ili ukamilike ni mpaka wewe uridhike kwa yale aliyopewa mwenzako, na usimhusudu, na usiyafuatilie maisha yake, usifuatilie afya yake, usifuatilie mambo yake, muache afanye yale ambayo yanafurahisha nafsi yake. Kwa hiyo hii ndiyo hadithi yetu ya leo ndugu zangu, ambayo inatufundisha namna ya kuishi na watu, inatufundisha namna ya kutokufuatilia mambo ya watu wengine. Kama mwenzako Allah akamfungulia, nawe Allah akakufungulia. Kila mmoja Allah akampa riziki zake kwa wakati wake na namna yake. Wewe unaweza ukajiona kwamba una mitihani mingi, lakini alhamdulillah afya yako ni njema. Kuna mwingine afya yake si njema, lakini Allah kamjalia mali, anatumia zile mali katika kutibu afya yake, kitu ambacho Allah angekupa mtihani wewe wa kutokuwa na afya njema na pesa huna, mali huna, ingekuwaje? Kwa hiyo Allah akamruzuku mali, pia akampa mitihani ili aweze kutumia ile mali katika kutatua mitihani yake. Kwa hiyo ndugu zangu, tusifuatilie mambo ya watu, tusifuatilie maisha ya watu. Kila mtu aishi katika maisha yake, kila mtu ashukuru kwa kile ambacho Allah subhanahu wa ta'ala amemkadiria. Lakini hadithi hii ambayo Mtume anatuambia katika ukamilifu wa mazuri ya Uislamu wa mtu ni mtu kutokufuatilia mambo ya watu wengine. Haimaanishi ya kwamba mtu anapokuwa anafanya mambo yasiyokuwa mazuri usimkataze. Hapana. Kumkataza mtu anapokuwa anafanya yale ambayo si ya kumridhisha Allah subhanahu wa ta'ala, haya tumefundishwa na Allah subhanahu wa ta'ala mwenyewe. Na wala kufanya hivi si kufuatilia maisha ya mtu. Maana kuna wakati mtu unamlingania, mtu unamkumbusha kunako Mola wake, anakwambia ndugu yangu, acha kufuatilia maisha yangu, kila mtu ana maisha yake, baki na maisha yako, haya ni maisha yangu mwenyewe, haya ni maisha yangu mwenyewe, niache nifanye ninavyotaka, acha ninywe pombe, acha nivute bangi, acha nivute sigara, acha nifanye ninachokitaka.
Kama ni kutembea na wasichana, kama ni kutembea na wavulana, kama ni kufanya zinaa na mambo mengine, niache nifanye mwenyewe. Haya makundi ya miziki yananihusu mimi, si maisha yako. Ndugu zangu, tusiwe na kiburi katika kutoa majibu ambayo ni ya kumkasirisha Allah subhanahu wa ta'ala. Hakika ukimpata mtu anakuja kukulingania, anakukumbusha kunako Mola wako, shukuru. Hii ni neema. Hakika watu wengi sana neema hii hawaioni kuwa ni neema. Kuna watu wanatamani laiti wangelipata mtu wakuja kuwaongoza, wakuja kuwalingania, wakuja kuwakumbusha katika yale ambayo wanayafanya kumudhi Allah subhanahu wa ta'ala. Ukimpata mtu anakukumbusha, anakwambia ndugu yangu, sigara haifai, sigara ni haramu moja kwa moja. Usije ukasema ni makruhu kwamba sigara haifai. Haifai kwa nani? Haifai kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo mambo ambayo Allah hayapendi, yanayomuudhi Allah subhanahu wa ta'ala, tujiepushe nayo. Sigara ina madhara katika mapafu, ni mtihani. Wataalamu wenyewe wa afya wanakuambia ni hatari kwa afya yako, kisha bado unatumia na unataka useme ni makruhu, kwa hiyo hakuna wasiwasi, napiga moshi. Ni hatari ndugu zangu, tumuogope Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo utakapolinganiwa, utakapokumbushwa, utakaporejeshwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala, usimwambie kwamba ndugu yangu, haya ni maisha yangu, acha kunifuatilia. Uislamu wenyewe unasema kwamba kila mtu adili na maisha yake, haifai kumfuatilia mtu katika maisha yake. Hapana. Unapokumbushwa hili ni katika yanayomhusu, hili analokukumbusha la dini yako ni katika yanayomhusu Muislamu. Kwa nini? Kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala akatuambia, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mliomwamini Allah subhanahu wa ta'ala, qu anfusakum, ziokoeni nafsi zenu, wa ahlikum nara, na nafsi za ndugu zenu, nafsi za jamaa zenu, nafsi za familia zenu, nara, kutokana na moto, moto ambao waquduha annasu walhijara, kichochezi cha moto huo kinachofanya moto huo uzidi kuwaka kwa kasi, annasu walhijara, ni watu na mawe. Kwa hiyo unapolinganiwa katika khairi, mshukuru Allah na useme alhamdulillah. Bora ukatumia maneno mazuri, ukamwambia ndugu yangu, niombee kwa Mola, niombee kwa Allah, najua ni udhaifu wa nafsi yangu, ni mitihani tu, lakini insha Allah zidi kuniombea Mungu aniongoze na mimi niwe kama wewe, au nizidi kuliko wewe ulivyo, niwe kama fulani, niwe kama fulani katika watu wa kheri. Tumia maneno mazuri katika kumjibu huyu, kwa sababu ni Allah subhanahu wa ta'ala kamtuma kwako. Na si hilo tu, bali Allah tabaraka wa taala katuambia pia katika Qur'ani ya kwamba waltakum minkum umma, na lipatikane kundi katika nyinyi. Kundi la kufanya nini? Si kundi la kwenda kubeti, si kundi la kamari, si kundi la kucheza miziki. Vijana wanaweka makundi wanacheza miziki na kadhalika, si kundi la kudensi, bali Allah akasema waltakum minkum umma, lipatikane kundi katika nyinyi. Kundi la kufanya nini? Yad'una ila alkhair, kundi ambalo watu hawa watashughulika na kuwakumbusha wengine katika khairi. Allahu akbar. Si hivyo tu, katika hizo khairi, wayamuruna bilma'ruf, wao wanaamrishana yaliyokuwa mazuri na mema, wayanhauna anil munkari, na wakatazane kunako mabaya. Kwa hiyo utakapolinganiwa na utakapokatazwa yaliyokuwa mabaya, usiseme ya kwamba haya hayakuhusu. Hapana, makosa. Inatakiwa uwe mpole, usijibu vibaya. Huo mdomo uliopewa na Allah subhanahu wa ta'ala, hiko kinywa, Allah ana uwezo wa kukufunga kauli mara moja na kiburi kikaishia hapo. Kwa hiyo neema ya ulimi itumie vizuri. Kuna waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, Allah aliwapa ulimi lakini hakuwapa uwezo wa kuzungumza. Wapo wanaishi. Kwa hiyo wewe uliyepewa ulimi na Allah, kisha Allah akakupa uwezo wa kuzungumza, toa yaliyokuwa mazuri. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi akatuambia kwamba kama huna mazuri ya kuzungumza, bora ukae kimya, bora unyamaze, usiwe ni mwenye kuzungumza yale ambayo ni ya kumuudhi Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo ndugu zangu, kulinganiana, usije ukasema ya kwamba hayakuhusu. Hapana, yanamuhusu, ni katika mambo ya dini. Kwani Mtume sallallahu alaihi wasallam akatuambia, man raa minkum munkara, yule atakayeona uovu ukitendeka, falyughayyirhu biyadihi, au auziwie uovu huo auziwie biyadihi, kwa kutumia nafasi aliyokuwa nayo, kama ni mkono wake, kama ni sheria, atumie kwa kuzuia machafu hayo. Fa in lam yastati' fa bilisani, Mtume akasema kama mtu hawezi kutumia nafasi aliyokuwa nayo, kutumia mkono, kutumia sheria katika kuzuia machafu, basi atumie ulimi wake kwa kuzungumza. Ndiyo pale utamwona mtu anakuja kukulingania na kukumbusha kunako Allah. Usiseme ndugu yangu haya hayakuhusu, Wewe una maisha yako, niache na maisha yangu. Usiseme hivyo, usiweke kiburi, usimfanyie kiburi huyu, kwani ni hatari mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kama huwezi kukataza kwa kutumia ulimi, Mtume akasema mtu achukie moyoni, fa in lam yastati fa biqalbi. Kama mtu hawezi kutumia ulimi kwa sababu kuna mazingira inakuwa mtihani kusema, huwezi kiukweli. Unaona kwamba nikisema, nikizungumza kwamba watu wasifanye hili, nikizungumza kwamba hili lisitekelezwe, itakuwa ni vurugu kubwa sana. Uislamu masha Allah ni dini nzuri sana, inatufundisha mfumo mzima wa maisha, kwamba yale ambayo unaweza kuyakataza kwa kutumia nguvu na nafasi uliyokuwa nayo kama baba au kiongozi, basi tumia nafasi yako. Lakini ukiona kwamba huwezi, nafasi hiyo huna, dini haijakuacha. Kwa maana tumia ulimi katika kuzungumza, mwambie ndugu yangu, jambo hili halifai, Allah amekataza mambo haya, tujiepushe. Ikiwa pia huwezi kufanya hivyo, basi chukia moyoni, hakuna namna nyingine. Chukia moyoni, uchukie kile kinachofanywa. Sio tena huwezi kuzungumza, huwezi kukataza, halafu na wewe unajiunga nao, unakuwa nao pamoja katika lile, unashiriki katika lile, basi tambua ya kwamba na wewe una sehemu yako ya madhambi na utakwenda kuadhibiwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala endapo hutotubia katika hayo. Kwa hiyo ndugu zangu, tuache kufuatilia maisha ya watu. Kila mtu atulie kwenye maisha yake, tusifuatiliane katika afya. Allah amekujalia afya, usiwe ni sababu ya afya mwenzako kuzorota, usiwe ni sababu, usimtupie mambo ya kumtupia kusababisha aishi maisha magumu, usifanye hivyo. Mhofu Allah subhanahu wa ta'ala, muogope Allah. Allah akakupa uwezo, Allah akakupa elimu ya kumiliki hivyo ulivyokuwa navyo visivyomridhisha Allah subhanahu wa ta'ala. Allah akakupa uwezo, kakuacha, kakupa kamba ndefu ya kumiliki hao viumbe. Kwa hiyo usitumie nafasi hiyo katika kumkasirisha Allah subhanahu wa ta'ala, kutumia hao viumbe kumsukumia ndugu yako, kuwatumia hao viumbe kumsukumia mtoto wa fulani, kutumia hayo unayoyamiliki wewe kujiona kwamba wewe ndiyo kingi sasa, ndiyo mfalme wa dunia hii, kuanza kuwafanyia ukorofi waja wa Allah ambao hawana hatia. Usifanye hivyo, muogope Allah subhanahu wa ta'ala. Kama Allah akakufungulia katika elimu kidogo, basi tumia elimu yako katika kunufaisha jamii, katika kunufaisha umma, katika kuondoa na kutatua matatizo ya watu. Kwa hiyo tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie tuwe ni wenye kuyasikiza maneno mazuri na pia kuyafanyia kazi, na tusikose mwendelezo wa hadithi zifuatazo. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa ant astaghfiruka wa atubu ilaika wa jazakumullahu khaira.